Tikitaka mapenzi mwenzako siwezi, utaishia kunipa maumivu. Iki kicha cha mapenzi kutokuniona ndezi, ubububu ndani siwezi kunisurubu iwe mwisho mpenzi. Na vile pesa misina gani.
Kama ujio wenu ni waheri, basi karibu, lakini kama ujio wenu ni washari, hata mimi shari naiweza.
Hii kuna jamaa wangu bwana matatizo. Yeye ni mtu wa Bukoba huko, kwao kafiwa na mke wake. Sasa kama unavyojua tena kule mbali. Kwa anasukuma, alikuwa anasukuma tambo hilo ili kwa ajili ya kuongezea mazingira ya nauli. Sasa alikuwa anataka 180. Mimi nikamwambia 180 huwezi kuuza. Kwa hiyo top top nikashuka naye mpaka kwenye 160. Kwa hiyo hela anayouza ni 160 hapa. Nimekutajia bei moja kwa moja. Kwa hapo mwenyewe haina shida yoyote, yani ipo fresh.
Haina shida.
Yaani mimi nimekaa nayo jana kutwa nzima, yani ipo fresh kabisa, haina shida yoyote.
Lakini kumbuka mia hiyo 80 ni simu ambayo unanunua kwa mtu. Isije kaleta matatizo baadaye.
Yaani niamini mimi, yani ipo fresh kabisa, yani haina shida yoyote.
160 si bei ndio ya kuuzia. Sasa hebu sema bei yako sasa wewe, haya mimi ndo yeye.
Yaani mimi nimekutajia bei moja kwa moja, ndio hiyo 160.
Bariki mdogo wangu naye atumie. Si unaona macho yanapomtoka sasa hizi.
Ah, sawa. Sasa sikia sasa. Tumalize biashara. 150 yani top top. Mimi mshikaji namweza, mimi nitajua namalizana naye vipi. 150 hapo fresh.
Kaka basi ongea naye unichukulie, mimi nishachoka kutumia kiswaswadu mwenzio.
Kwa umeipenda?
Nimeipenda kabisa yani.
Kwa vizuri?
Iko vizuri ndio.
150. Basi sawa.
Hebu niambie mama, unataka kuniambia nini?
Mimi nimekuja hapa kama kawaida, si unajua sikukuu zinakaribia, kuna vitu ambavyo nahitaji. Unajua sasa hivi vitu vilivyotoka, nataka ununulie abaya, viatu, na si unajua inabidi niende saluni.
Basi haina shida. Mimi nitafanya maarifa kuhusu masuala ya abaya, sijui kwenda saluni, sijui viatu, yani kila kitu kitakuwa oji. Na nakuahidi ya kwamba naenda kufanya upendeze mwenyewe kitaa kizima hicho. Hakuna pini itakayopendeza kama wewe.
Shida yako wewe, muda mwingine hata sikuamini.
Nakwambiaje? Hem, nisikilize. Unasema piga moyo anavyosema. Naweza kufeli kwa kila jambo lakini sio kushindwa kukihudumia kile ninachokipenda. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Iko katika mazingira ile naamini kabisa kama ikitokea mimi ndo nimekusaidia katika hili, moyo wako utakuwa na furaha sana na kufarijika, unajua.
Jamani, tumepata
Kwa hiyo hamna chochote ambacho kitakacho waza katika ile wa mlamu.
Ah, mama au sio?
Wa mbona kama hivyo mlamu?
Dada, hapa una mtu hapa. Yaani anatokea huyu umeenda sehemu, sawa? Afu anatokea ile pa. Afu anaambia wanawake wote waingie kwenye gari. Huyu tunamkosa huyu.
Kaka, ushaanza mambo yako.
Wa mlamu wewe.
Ah.
Mimi ndo gadi yake sasa.
Au sio?
Hamna mtu anaweza kucheza na inamba mlamu.
Au sio?
Amini ninavyokuambia.
Haina noma. Sister, naona upo. Mimi niko nyumbani.
Safari njema bwana mlamu.
Wameamua kunichokoza tena, wanaanzisha vita tena, wanatafuta vita, wanatafuta vita. Hivi ni vita vipya. Wameamua kunichokoza tena.
Wewe njoo hapa. Laila,
Kaka.
wewe unavyohisi ile ni sehemu sahihi ya kukaa na mshikaji wako.
Hapana.
Nisikilize wewe. Wewe binti, afu kuna muda inabidi ujitambue. Ile sio sehemu sahihi ya kukaa. Yaani kama unajivunia yule ni mshikaji wangu, hata mkikaa kila sehemu fresh mnanicholesha mimi. Umeona? Ilibidi wewe na wewe mwanao mnatafuta sehemu nzuri ya heshima mnakaa hapo, ndo nifanya mimi niheshimike. Ila unachokifanya sio kweli yani. Leo umezingua yani. Mimi nakwambia ndugu yangu, leo umezingua. Yaani pale ingekuwa mtu mwingine yani nilikuwa narusha kwenye maji. Yeye leo umezingua.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Fresh ndio zako.
Mzee Bilauri?
Naam, naam.
Kijana wako hapa.
Ah, okay. Ah, bwana karibu.
Asante mzee Mungu.
Mbona usiku saizi?
Bana, nilipita pale ofisini pale kwenye shughuli zetu pale sokoni.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa ule mzigo wa nyanya ambao niliuacha
Ndio.
nimekuta hamna.
Kulingana na hali ya hewa ilivyokuwa leo, umeshindwa kuuza.
Sasa no.
Biashara haikuwa nzuri kabisa. Kwa maana hiyo ule mzigo baada ya kuuona wewe mchana ulivyopita, baadaye baada ya hali kuchange, niliamua kuuweka ndani.
Sije kaona nichekecha mzee.
Hapana, mimi siwezi kuzungumza hivyo. Mtu mzima anakokwambia jambo, taidi kidogo hukumsikiliza. Mimi siwezi wewe kukudhulumu kwa sababu wewe ni kijana wangu, hapo ni dalali mwenzangu, na wewe shughuli zako zitaenda sawa. Wewe tuombe Mungu tu, kesho kukuche, haki yako utapata.
Hamna shida basi mzee wangu, ngoja mimi nikapumzike basi na nikuache.
Usijali kijana wangu, tuko pamoja.
Hamna shida mzee wangu. Siku mwema.
Mungu akubariki na upate usiku mnono kijana wangu.
Mfano hii shilingi ngapi?
Ah, hicho saba tu blaza.
7.
Naam.
Sasa size kubwa nayo?
Ndio.
Mimi navaa 44.
Size zote blaza zipo. Hata ukitaka 50 inapatikana mzee.
Okay. Na pale nyumbani sasa vindala vya kuogea ndo hakuna.
Naam. Andala hizi hapa hizi 2500 tu.
500 kuna size 40?
Ah, zote zinapatikana mzee.
Ah, sasa.
Size zote zipo unazozihitaji.
Sasa mimi ni Yanga hapa, ningepata njano hapa ingekuwa magoli kweli ndugu yangu.
Da, hapo mzee, hapo tumefeli hapo.
Njano, hata nichukua blue si fresh.
Hata blue, nyekundu ni fresh zote zinakupendeza mzee.
Huyu nyekundu Simba.
Chief, ah, inapatikana.
Mweusi.
Naam. Sijui nikutole ngapi?
Hebu ngoja kwanza. Binti.
Hamna shida.
Binti samani. Umesikia? Mimi lengo la kusimamisha hapa nilikuwa na shida na muda wako kidogo, hata lisali moja nusu saa, kuna vitu nataka tuongee. Unajua mtoto mzuri kama wewe. Eh? Kama kuna uwezekano ungenipa tu namba yako ya simu, mambo sio mengi, si unajua hapa mtaani kila mtu anapita anatuangalia sio vizuri, alafu mimi mtu na heshima zangu na hela zangu kwa kukaa hapa mtaani. Si unajua wewe nipe namba yako ya simu, mimi nitakupigia tutaongea vizuri.
Namba yangu ya kazi gani?
Ndio maana nakwambia naomba namba yako ili nikupigie. Kazi yangu mimi nataka nikupigie.
Siwezi kukupa namba yangu, ongea kitu kingine ulichonisimamisha.
Sasa kingine zaidi ya kuomba namba rafiki yangu.
Nakuomba ujiheshimu kama ninavyojiheshimu. Achana na mimi.
Ah, bana.
Naam.
Hebu ngoja kwanza. Tuachane na hii biashara kwanza.
Ndio.
Kama kununua tutanunua tu. Yule mtoto umemwona yule nilikuwa namsema naongea naye pale?
Ah, si alipita hapa?
Yule alopita mweupe.
Eh, nimemwona.
Bwana yule tukitaka kumpata nampataje?
Ah, yule mtoto yule?
Eh.
Ah, hilo sijali, yule na blaza yake aitwa Nado. Nado ndo kila kitu yani.
Nado.
Aongee chochote kwa Nado.
Sasa Nado tunampataje? Oh, alasi vipi?
Oh, inakuwaje? Ah, white boy, white boy, white boy.
Inakuwaje mwanangu? Kama kawa vipi?
Inakuwaje mwana?
Kesho vipi mwanangu?
Sana.
Bwana samani. Kuna dada fulani amepita hapa anaitwa Leila. Nimeambiwa kwamba ni mdogo wako, kwa hiyo nilikuwa na shida kidogo na namba yake.
Oya boy. Ulikuwa unaongea nini na huyu jamaa? Anamuulizia nani? Oh, unamuulizia nani wewe?
Basi kwani kuna tatizo gani babu kumuulizia mdogo wako?
Ah ah. Hivyo unaweza kuja hapa kuja kumuulizia dadangu, afu unauliza mimi kakake tu na sijui Leila. Wewe mzima wewe. Wewe unanijua mimi vizuri wewe.
Blaza.
Wewe jiangalie wewe.
Blaza, kwani kosa liko wapi?
Ah. Wewe sitaki mazoea.
Basi blaza, nisamee mimi. Blaza.
Wewe usinibabaishe na makolo hapa.
Hamna noma baba.
Jiangalie wewe bwege. Sitaki mazoea na wewe.
Hapo nimeuliza namba tu blaza.
Namba ya nani wewe? Toka bwege.
Basi blaza, nisamee mimi.